Habari zenu, karibuni tena. Hapa ni Learn with Zanga. Shule zimefunguliwa rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 2025, ambapo vijana wa A-level wanaanza mwaka wao wa masomo ukianzia mwezi wa 7 mwaka huu, na wataenda na mchaka mchaka mpaka mwezi wa 5 mwakani 2026. Lakini madarasa mengine ya O-level na shule za msingi wao wako katika temu ya pili sasa, wakiwa wamemaliza nusu mwaka kwa mwaka wao wa masomo wa 2025. Nichukue fursa hii kuwatakia kila la heri wanafunzi wote ambao wamerudi mashuleni. Shule inahitaji kujitoa kweli kweli. Kwa kwenye safari hii wanatakiwa wajipange vizuri na wawe ni wanafunzi kweli kweli, kwa maana kwamba wawe tayari kujifunza na wawe tayari kufuatilia yale ambayo walimu wao watakuwa wanafundisha. Mwanafunzi bora ni yule ambaye anajua kwa nini ameenda shule. Kwa hiyo kama una mtoto anasoma au kama wewe ni mwanafunzi unaangalia, basi always ujiulize kwa nini umeenda shule. Umeenda shule kujifunza, umeenda shule kujifunza mambo mbalimbali yale ambayo yanahusu taaluma ya darasani, lakini pia yale ambayo hayahusu taaluma ya darasani. Yote haya tunajifunza tukiwa shuleni. Kwa hiyo kwa sababu muda mwingi tunautumia shuleni, basi ni vizuri muda huu utumike vizuri. Tukienda darasani tuwasikilize walimu vizuri, tuandike notes kama inavyotakiwa, tuwaulize walimu pale ambapo hatujaelewa, tuweze kufafanuliwa zaidi, ili mwisho wa siku, mwisho wa mwaka tukielekea huko, basi tuwe na matokeo mazuri ambayo tulikuwa tunatarajia. Lakini temu hii ni temu ambayo vijana wa kidato cha nne na cha sita wao wana mitihani ya taifa kwa shule za sekondari. Kwa hiyo vijana wa kidato cha pili, ratiba ya mtihani najua mtaipata, lakini kidato cha nne pia of course ratiba ikiwa ishatoka, basi tukitambua kwamba muda wenu ni mchache wa kuelekea mtihani wa taifa, basi kwa nyie ni muhimu kuongeza juhudi zaidi ili muweze kufanya vizuri katika mitihani hiyo ambayo mtakutana nayo mwezi wa 10 na mwezi wa 11. Vijana wa kidato cha nne, nyie elimu yenu ya sekondari ndo inaisha sasa. Kwa kuisha kwa elimu ya sekondari kunaashiria kuwa katika daraja aidha la kwenda A level au kudondoka, kutoendelea na level nyingine. Kwa kuendelea kwenu kuna hitaji kuwa na matokeo mazuri na hatimaye baadaye kwenda kusoma combination ambazo tunazitaka au kwenda vyuo vya kati huko na kwenda kusoma vitu tunavyovitaka. Kwa ujumla wake ni kwamba shule ziko tayari kutuelimisha vijana, lakini tuwe tayari kujifunza, tuwe tayari kuwafuatilia walimu vizuri, tuwe tayari kushirikiana na walimu, na kwa kufanya hivyo basi shule itakuwa ni nyepesi na malengo ambayo yametupeleka shule yatakuwa yametimia. Niwatakie vijana wa kidato cha tano na cha sita mwaka mpya wa masomo mwema, lakini pia niwatakie temu nyingine mpya kila la heri vijana wote wa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Asanteni na mpaka muda mwingine tukishare nukta nyingine katika channel hii hii, na kama ndo mara ya kwanza kuwa hapa, basi usisahau kusubscribe uweze kuwa na taarifa na mengine mengi ambayo yanakuja. Asanteni na kwaherini.